What's up, beautiful people, and thank you so much for joining me. My name is JJ Masiga, and I really appreciate for those that have subscribed to my YouTube channel. And if you haven't, make sure that you do so. Kesho ndo itakuwa safari ya mwisho ya aliyekuwa former IEBC chairman Wafula Chebukati. Kesho atakuwa anazikwa pale nyumbani kwake katika maeneo ya Trans Nzoia, kaunti ambayo inaongozwa na gavana George Natembeya. Naam. Tumeona hivi karibuni katika matanga tofauti tofauti ambayo imekuwa humu nchini, ambayo imehudhuriwa na viongozi tofauti tofauti, vile vile pia na members of the fourth estate. Hapa naongelea watu wa media katika hayo matanga ambayo wamekuwa wakitembea. Mengi yamehusishwa na vurugu, na watu ambao wamekuwa wakileta vurugu hiyo haswa ni viongozi ambao wamekuwa wakitembea katika matanga hayo. Naam, katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo kutakuwa na matanga ya the former IEBC chairman Wafula Chebukati, tayari onyo imeshatolewa kwamba yeyote ambaye atahudhuria matanga hayo na asije akiwa amejihamu kuleta vurugu yeyote ile katika matanga hayo. The former IEBC chairman Wafula Chebukati pia amewacha watoto watatu, lakini cha muhimu ni kwamba wote wamesoma, wote wako katika viwango tofauti tofauti, na hicho kwa familia ni kitu kizuri, maana watoto watabaki katika maisha ambayo si magumu na si ya kung'ang'ana vile. Na hapo kesho najua kwamba viongozi ambao watakuwa katika hayo matanga watakuwa ni wengi zaidi, na kati ya wale ambao watakuwa katika matanga hayo ni Rais William Ruto na viongozi wengine kutoka serikali kuu ambao pia watakuwa wanafika katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha kwamba wanampatia Bwana Wafula Chebukati a befitting burial. Naam, George Natembeya amesema kwamba wale wote ambao watakuwa katika huo mkutano wataangaliwa zaidi, na vile vile anashirikiana na wakuu katika usalama kuhakikisha kwamba basi eneo hilo litakuwa limelindwa kwa hali ya juu, na wale ambao watakuwa wanakuja katika hayo matanga haswa viongozi. Pia amesema kwamba hapo ndio huwa kunakuwa na tashwishi, ikisemekana kwamba wengi wao ambao huja, yale maneno na matamshi ambayo wao husema na watu ambao wao hukuja nao ndio wale wa kwanza ambao huanzisha vurugu katika maeneo ya matanga. Naam, hivyo kesho Wafula Chebukati akizikwa, George Natembeya amesema kwamba matanga haya si serikali kuu ambayo inashughulikia, bali kila kitu ambacho kinafanywa katika sehemu hiyo inashughulikiwa na serikali ya kaunti kikamilifu, akisema kwamba basi kwa yeyote ambaye atapewa akipaza sauti kuzungumza, ratiba yote itakuwa imetengenezwa na kaunti kikamilifu. Naam, kwa wote ambao watakuwa katika matanga ya Chebukati, nazungumzia wananchi, pia watahitajika kufika mapema na kukaa katika sehemu ambayo wametengewa, na pia vile vile usalama utakuwa wa juu zaidi katika maeneo ambayo watakuwemo Wakenya ambao watakuwa wamehudhuria matanga hayo. Wakuu wa polisi katika eneo la Trans Nzoia wamesema kwamba wote Wakenya ambao watakuwa wanaingia katika eneo hilo watakaguliwa kikamilifu kuhakikisha kwamba hakuna yeyote atakayebeba kitu ambacho hakijaruhusiwa au hakistahili katika eneo hilo. Naam, tunatarajia kwamba matanga hayo kesho yatakuwa matulivu zaidi. Leo hii tukiona tu kwamba kumekuwa hapa Nairobi jambo ambalo limewashtua Wakenya, na hili ni kuhusiana na muungano au ndoa ambayo ipo baina ya Ruto na Raila. Na kesho tunatarajia kwamba katika matanga hayo basi wote wataweza kufika katika eneo hilo. Na tunajua kwamba katika matanga kama hayo hakutakosekana na kurushiana maneno baina ya viongozi tofauti tofauti, lakini cha msingi tunatarajia ya kwamba mazishi hayo yatakuwa na yatafanyika kwa amani zaidi kulingana na matanga mengine ambayo labda tumekuwa tukishuhudia hivi majuzi tangia mwaka huu uanze. Lala pema peponi, Bwana Wafula Chebukati.